Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Niwaombe sana wanasiasa wafanye siasa, wafanye siasa, hatutawaingilia kama hawatavunja sheria, lakini waache vyombo vya ulinzi na usalama vitimize wajibu wao. Tumepewa wajibu huu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia sheria zote za nchi hii. Kwa swala la usalama barabarani, mwanasiasa linamhusu vipi? Swala la usalama barabarani, kama mtu amefanya kosa atawajibika, atashtakiwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani ambazo zimetungwa na wanasiasa. Kwa sasa ikifikia mwanasiasa anasema mwachie kwa sababu mwanasiasa, na ndio maana nimeelekeza ma OCD na RPC kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria. Kama kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, tupeane taarifa, tutashughulika. Maana tunajua viongozi wetu wa juu wanasimamia sheria. Sasa kama kuna mtu wa siasa wakati hataki sheria zifanyiwe kazi, zisimamiwe sheria, then sisi hatuwezi kuangalia. Tunachoangalia ni kwamba kavunja sheria, sheria gani? Tunampeleka mahakamani. Kama watu hawataki kulipa notifications hizo shilingi 30,000 30,000, wapeleke mahakamani. Kwa hiyo sidhani kama siasa na hawa wanasimamia sheria inafika mahala wakavutana, unless mtu anasimamia sheria, I mean, mtu mwanasiasa anajiingiza kwenye mambo ya usimamizi wa sheria, jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana, narudia, wanasiasa, fanyeni siasa zenu kwa amani na utulivu, na si ambao ni vyombo vya ulinzi na usalama tuwache tusimamie sheria, maanake utii wa sheria ni jambo la msingi sana. Tusipotii sheria hata siasa haiwezi kufanyika, maanake itakuwa ni vurugu, sio? Mikutano haifanyiki, nani atajua mwanasiasa kama hakuna amani, sio? Amani na kuwepo, ndio maana kunakuwa na mwanasiasa. Kusipokuwa na siasa, kusipokuwa na amani, siasa haiwezi kufanyika. Kwa hiyo wanasiasa watuvumilie, wajue wanafanya siasa kwa sababu kuna amani. Kama hakuna amani, siwezi kuwategemea kama atamwona mwanasiasa anafanya siasa zake. Fanya siasa zako kwa sababu kuna amani, lakini usiingilie masuala ya usimamizi wa sheria kwa sababu wewe ni mwanasiasa.
Simama afande, mbele yako namba G 8018 Koplo Michael afande.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.